Pata mwenyekiti wa taifa, na lipi la kuzungumza mara baada ya kutangazwa rasmi Babu Juma Duni Haji kuwa ndio mwenyekiti wa taifa?
Sisi kwanza tunashukuru kwa kupata mwenyekiti, na sisi tulichojiwekea ngome ya vijana taifa, tutafanya kazi pamoja na mwenyekiti wetu kwa nguvu zetu zote, tutafanya kazi naye.
Wanawake mmekuwa mstari wa mbele sana, labda mnawaambia nini mwenyekiti katika kuunganisheni zaidi hasa katika chama chenu?
Sisi tunamwambia awe na sisi, atutekeleze shida zetu tutakazopelekea, atusimamie, maanake ndio ni kiongozi wetu. Kwa hiyo chochote tutakachopeleka changamoto zetu, basi yeye tunaomba awe ni msaada.
Wito wako sasa kwa wanachama juu ya kutowajenga mashirikiano kwenye chama chenu?
Wito wangu mimi ni wanachama kwanza tuache makundi kwa sasa. Tulichokuwa tukitaka ni mwenyekiti, na Mwenyezi Mungu atujalia tushapata mwenyekiti. Kwa hiyo kinachotakiwa ni mashirikiano, mapenzi, turejeshe, tuondoshe makundi, turejeshe upendo wetu, basi tuwe na mwenyekiti wetu.
Asante sana.
Asante. Niliambiwa nitoe ACT Kiganjani.
Naam.
Ya, tuna program tumeanzisha ya ACT Kiganjani, ni mwanachama kujisajili, na kinachotakiwa ni jina lake, mtaa wake anatoka, tarehe yake kuzaliwa, jimbo lake, tawi pamoja na mkoa. Na hapo kinachotakiwa atachagua ni kadi ya aina gani anataka. Kuna kadi ya 200,000 ya Maalim Seif, kuna kadi ya Tanzanite ya 100,000, kuna kadi ya karafuu ya 10,000, kuna kadi ya 2,000 ya kawaida. Kwa hiyo mwanachama ni jukumu lake mwenyewe kuchagua kitu gani anataka, na hii itarahisisha kwenda kufanya malipo matawini, kuhangaika, maana kama unataka kulipia ishamaliza muda, basi unamuona tu wakala wa usajili, unaenda unampa pesa ya kulipia, anakufanyia malipo, basi unaendelea na kazi.
Kama wewe katibu, katibu wa chama, sijui kadi yako umechukua ipi?
Mimi kadi yangu nimechukua karafuu,
Asante sana.
nimelipia na miezi miwili.
Nakushukuru sana.
Pokea kwa furaha sana sana, kwa sababu tumekamilisha safu ya uongozi ya chama chetu, na sasa hivi tunajivuna, tunajidai kama tayari safu ya uongozi imekamilika.
Asante.
Tunaomba viongozi wetu sasa hivi washirikiane kutuletea maendeleo, na vile mule mnamo vikwazo ambavyo vinakwaza kwenye uchaguzi mkuu wavifanyie kazi ili tupate uchaguzi ule wa haki na huru kipindi kinachokuja 2025.
Nampokea vizuri sana tena sana.
Asante sana.
Unajua nikisema sana
Una matarajio gani kwake?
vipi?
Nini matarajio yako kwake?
Matarajio yangu kwake hata niseme nini, makubwa sana.
Aha. Wito wako kwa wanachama.
Tunaomba uhai na uzima, tuwe pamoja na wanachama wote, tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja, tuwe na umoja kama tulikotoka.
Tuseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mwenyekiti ambaye atatusongesha gurudumu letu mpaka kule tunapopahitaji. Kwa hiyo nimeupokea kwa furaha, kwa bashasha, na ndio maana nimechukua hatua ya kutoka upande wa Tanganyika na kuja kisiwani Unguja kwa maana ya Zanzibar ili kumsindikiza mwenyekiti wetu ambaye naamini kabisa anatosha na kutuvusha katika gurudumu hili.
Nini matarajio yenu kwa mwenyekiti huyu?
Matarajio yetu ni yale yale kwamba lazima tushike dola kuelekea 2024, 2025, insha Allah apendavyo Mwenyezi Mungu tutashika hatamu upande wa bara na upande wa visiwani kadhalika.
Wito wako kwa wananchi na wana ACT Wazalendo.
Wito wangu kwa wananchi na wana ACT Wazalendo, kwanza wananchi waunge mkono, wakiunge mkono chama chetu cha ACT Wazalendo na wana ACT Wazalendo. Kwa sasa twende katika operation maalum ya ACT Kiganjani, tuweze kujisajili katika mfumo wa kidigitali wa kupata kadi zetu mpya. Kila mmoja achukue kadi, iwe ya Maalim Seif, iwe ya Tanzanite, iwe ya Karafuu, iwe ya Kaida, kwa sababu wote tuna hadhi sawa. Basi sote tushikamane na tuchukue kadi tujisajili katika mfumo huu.
Asante sana.
Sana mwenyekiti wa Babu Juma Duni sana kabisa, nimefurahi sana leo.
Wito wako kwa wanachama wenzako.
Wito kwa wanachama wenzangu ni kwamba tuwe naye Babu Juma Duni. Mila ya wanachama na sapoti ya wanachama hatuweza kufikisha mbele gurudumu. Kwa hiyo tumsapoti, kwa kweli ni kiongozi ambaye anaweza, ana uwezo mkubwa wa kuweza kufikisha sehemu salama chama chetu. Babu Juma anaweza.
Mna matarajio gani kwa Babu Juma?
Matarajio makubwa sana kwamba atasimamia ile misingi ya haki na demokrasia na usawa kama ambavyo itikadi ya chama chetu inaelezea, na vile vile kufuata zile nyayo za Maalim Seif Sharif Hamad, kwa sababu tunaamini kwamba Babu Juma Duni ni mrithi halali wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
Chama chenu kwanza, hongereni kwa kumpitisha mgombea na kupata mwenyekiti yule ambaye Na lipi la kuambia wanachama wenzako katika kutoa mashirikiano juu ya mwenyekiti ambaye yupo kwa sasa amekamata nafasi ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya uchaguzi salama usalimini, na uchaguzi wetu ulikuwa ni wa huru na haki, na tumepata mwenyekiti ambaye kwamba ni Babu Juma Duni Haji. Ushauri wangu natoa kwamba ndani ya uchaguzi kunakuwa kuna mambo tofauti tofauti, wengine wanampendelea huyu, wengine wanampendelea huyu, lakini uchaguzi umeisha. Naomba tuwe wamoja kama msemo wa chama chetu. Tumeingia wamoja, tumetoka wamoja, na inshallah tutashirikiana na tutafika kuna kwa malengo
Chama chenu ndio kinaongoza, mna kauli yenu mnasema ya kwamba tunachagua mmoja tunarudi wa moja. Kuna baadhi ya wanachama wametangaza kujitoa mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi. Nadhani huu mmoja mtaendelea nao mpaka utakapofanyika uchaguzi mkuu wa nchi.
na tutaendelea nao na tutazungumza nao, na inshallah tutakuta mstari kwa
Wito wako kwa wanawake wenzako katika kukiendeleza chama chenu?
Wito wangu kwa wanachama wenzangu, chama chetu kwanza tumewapa fursa pana wanawake. Naomba wanawake tujitokeze kwa wingi kusimamisha chama na kusimamisha miundombinu yote ambayo kwamba kuikosoa serikali na kuendeleza mustakabali na kuipata Zanzibar yenye mamlaka kamili, kwa sababu wanawake tuna nguvu na tunaweza bila kuwezeshwa.
Shukuru sana.
Nimeupokea kwa mapenzi makubwa, tunasema kwa mahaba makubwa na kwa furaha kubwa, kwa sababu tunamwamini, ni mzoefu. Huyu ni kama amekaa na ua la waridi, ananukia, kwa sababu miaka zaidi ya 20 na yuko pembeni mwa Maalim Seif, miongoni mwa wasaidizi wakubwa. Kwa hivyo anajua skills za uongozi, anapenda watu na tunamuona, tunamuamini, tunaamini kwa uwezo wa Allah atatufikisha vizuri sana 2025.
Mna matarajio? Wito wako kwa wanachama ACT Wazalendo na wananchi kwa ujumla.
Wito tunasema katika chama, chagua mmoja, tubaki wamoja. Sasa hili lisiwe la mdomoni, liwe la moyoni, kwa sababu ni kauli mbiu ya kuaminika inayotoka kwenye chama chetu. Kama una hasira, tunaruhusu mtu apumzike kidogo, hasira ziibuke, ziishe, arudi kwenye chama, achukue nafasi yake, tujenge nchi hii. Nchi bado hatujafika malengo. Malengo tukiyafika ndo tutafanya sherehe kubwa sana, lakini si wakati wa sherehe huu. Huu ni wakati wa kuzidi kupendana, kushikamana kwa ajili ya kufikia malengo yetu.
Asante.
Warudi, hawajakosea, ila wanapumzika.
Asante sana. Asante.
Leo yamedhihirishia wazi kabisa kama chama cha ACT Wazalendo kina wanachama wengi na kina wapenzi wengi na wako tayari kuwa na chama na kuendeleza chama na kukipatia mafanikio.
Asante sana.
Na safari hii kwa kweli ilikuwa ni safari ndefu, na tunapenda kujua kwa upande wa chama wapi tunapoelekea.
Au tunakoelekea sasa ni kujiandaa na maandalizi yote ya kwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 nategemea na uchaguzi mkuu wa 2025 kwa Tanzania.
Jamii inakutazama kwa wanachama ambao wako hapa, unapenda kuambia nini?
Nashukuru kuambia wanachama ambao hawakufika hapa wajaribu kuangalia zaidi vyombo vya habari mbalimbali vilivyorusha, lakini naamini wote wako pamoja nasi na tunawashukuru na wazidi kutuombea dua na wazidi kutupa mashirikiano. Asante.
Alikuwa mmoja katika watu wa karibu na Maalim Seif. Tunaamini amechota mengi, busara, fikra na mipango namna kuendesha chama, na kubwa zaidi kuliko yote, sote sisi tuko kitu kimoja, tumeungana kama timu kuhakikisha kwamba tunamsaidia na kumpa mashirikiano ili malengo ambayo alianzisha Maalim Seif yafikiwe katika mikono yake.
Tunaona mara tu baada ya kumalizika kwa uchaguzi wa chama kumchagua mwenyekiti wa taifa, lakini pia makamu mwenyekiti wa taifa, kuna baadhi ya wanachama wa chama chenu walitangaza kujitoa. Nadhani ni sababu gani zilizopelekea kujitangaza kwao, na kauli yenu ni kwamba tunamchagua mmoja tunarudi wa moja?
Sababu wamezitoa wenyewe, mimi siwezi kuwasemea. Sababu walizozitoa wamesema hawakuridhika na uchaguzi. Hasa swala la kuridhika ni utashi wa mtu, huwezi kumlazimisha mtu aridhike kitu ambacho hakijamridhisha. Sisi muhimu kama ilivyoelezwa hapa ni kwamba tumeweka viwango vya kimataifa katika jinsi uchaguzi ule ulivyoendeshwa kwa uwazi kabisa, kwa haki kabisa. Na utakumbuka hata huyo mgombea mwenyewe aliyokuwa amegombea nafasi hii pamoja Pamoja na Mheshimiwa Juma Duni ambaye ni Mheshimiwa Othman Masoud, katika mdahalo aliofanya alisema kwamba huu uchaguzi tutakwenda kutafuta mmoja kutuongoza, lakini hata ikitokezea mimi kwa sikufanikiwa siwezi kutoka ndani ya chama. Kwa hivyo sisi kwetu sisi ndio la msingi. Wakitokea mmoja, wawili, watatu, kama alivyosema Mheshimiwa Othman Masoud hapa, ni kama vile mti una majani makavu, huwa yakishakuwa hayawezi kubaki katika mti, wanadondoka. Kwa hivyo kama ameamua kuondoka ni uhuru wao, ni haki yao, tunaheshimu, lakini wasidhani kwamba wanaweza kukitikisa chombo hichi imara cha ACT Wazalendo, wale wasidhani kwamba wanaweza kutikisa juhudi za Wazanzibari. Wazanzibari leo tuliandika asubuhi katika ukurasa wangu wa Twitter, Wazanzibari ni watu ambao tunajitambua, tunatambua tunataka nini, tunatambua tunataka kwenda wapi, tunatambua chombo kipi kitatufikisha, tunatambua nani manahodha kuchukua chombo kutufikisha tunakotaka kufikisha. Kwa hivyo chini ya msingi huo sidhani kama tutayumba kabisa.
ACT Wazalendo tayari imeshafungua ACT Kiganjani, imezindua rasmi na imetangazwa. Unaambia nini sasa wanachama ambao waliobakia katika kuitumikia ama kuitumia hii ACT Kiganjani?
ACT Kiganjani ni mfumo wa kisasa kama ulivyoelezwa hapa wa kusajili wanachama kupitia utaratibu wa kidijitali. Kwa hivyo tunafurahi kwamba kwanza tumefikia hatua kama hiyo, tumeandika historia katika Tanzania ACT Wazalendo. Tunawaomba wanachama wetu wote, kila mmoja ajisajili kupitia mfumo huu ili tuachane na ule mfumo wa kizamani wa kila mtu kutembea na kadi, ukiwa kuna mvua ikaroa, umeroa jasho, kadi ikaharibika. Sasa kadi yako itakuwa unayo ndani ya simu yako, na vile vile utakuwa unachapiwa kadi yako maalum ambayo hiyo ukitaka unaweza kutembea kwa. Tunaomba wote wajisajili, na kwa sababu pia mbali ya kuwa na kadi, lakini pia mfumo huu unakuwa ni mfumo wa kurahisisha kukichangia chama katika njia hiyo. Kwa hivyo kitaongeza rasilimali za chama ambazo itasaidia kufanya harakati za kisiasa katika nchi yetu bara na Zanzibar.
Nikushukuru sana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Ni